Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Kwa ajili ya kuitumia fursa vizuri na kuutumia wakati vizuri, nitapenda nitaje baadhi ya fawaidi hasa zinazohusu mambo ya ilmu kutoka kwa watu wa ilmu. Wakati ilikuwa nikipitia kusoma soma na kuzingatia, niliwahi kumsoma al-Imam Ibn al-Jawzi al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Saidul Khatir. Chapa mpya ina karibu peji 800 na kitu, lakini namna kitabu alivyokiandika, kama ni msomaji wa vitabu basi utakuja kuzinduka ushafika peji 300 na kitu. Na jadhab ni mtu anaandika kwa mvuto wa hali ya juu. Mimi nilikuwa naweka alama nikajikuta nimesimama kwenye peji ya 312. Nimeweka alama, do, nimeshia tosha sasa. Tasikiza, nitasoma siku nyingine. Lakini zile sehemu ukawa naziweka alama, nikasema hizi nikipata wasaa siku moja moja nitakuwa nawapa faida wale wasioweza kusoma kwa sababu mbalimbali, hasa ikitokea fursa. Ana maneno ni durar kwenye kitabu chake. Kwa muda huu mfupi, kwenye ukurasa wa 312 kwa mujibu wa chapa hii ya Daru al-Watan au Midadu al-Watan linashr, kuna maneno yamesema. Kwanza kuna maneno yanayofaa tulabu ilm, kuna maneno yanayofaa wafanyabiashara, kuna nasaha za kimaisha. Kaandika mambo mengi mengi sana ambayo ni tajriba katika maisha yake. Yaani mwanachuoni, kwa ni kitabu kina faida sana nyingi tu. Alafu yeye alikuwa ni mtu waidh. Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo na ufasaha mkubwa wa kuzungumza waadh na kuandika. Katika uadh, watu wenye uwezo wa kuwaidhi watu, akazungumza watu wakasilimu, watu wakalia, akitaka kuwaliza waliza. Ibn al-Jawzi, sio Ibn al-Qayyim, Ibn al-Jawzi mwenye tafsiri Zadul Masir, mwenye kitabu Talbis Iblis na vinginevyo, lakini kingine ni hii kitabu Saidul Khatir. Kuna fasli moja amesema, faslun taamaltu ahwala an-nas fi halati uluwi sha'nihim, nimezizingatia hali za watu, nimejaribu kutazama watu na hali zao katika kipindi na hali za kutukuka lile jambo lao, katika hali zile za kufikia kwenye utukufu. Nikawaona watu wengi hasara zao zinabainika wakati huo, ule wakati ambao sasa yeye alikuwa afikie katika hali ya ulu na utukufu na rifatul manzila, ndipo wakati yeye anapojuta, hasara zake zinadhihiri katika wakati huo. Anasema faminhum man balagha fil maasi fi shabab, katika hao wanaojuta au waliopata hasara, miongoni mwao ni wale ambao wamevuka mipaka katika kufanya maasi walipokuwa katika ujana. Wa minhum man farrata fi iktisabi alilm, na miongoni mwao pia wapo waliozembea katika kutafuta na kuichuma ilmu. Walipokuwa katika umri wa kuitafuta ilmu hawakutafuta ilmu. Wa minhum man akthara alistimaa billadhat hina idhin, na kuna miongoni mwao waliokithirisha kusikiliza mambo ya ladhat kama miziki na maneno mengine ya kuwapumbaza, kusikiliza pumbao, ndio maisha yao kwa hivyo. Nyimbo zote na waimbaji wote hawajua, nyimbo za Kihindi, nyimbo za Kizungu, za Kiarabu, zote anazo. Ukianza anamaliza, kwamba usinikumbushe bwana, yani kila kitu yeye usinikumbushe, nyimbo zote azijua yeye. Ukianza hiyo aliimba fulani. Fakulluhum nadim fi halati alkibar, wote hao Watajuta katika hali ya utu uzima, wote ni wenye kujuta katika utu uzima. Hina fawati listidraki lidhunubin salafat, wakati wa kufutu kuyadiriki madhambi yaliyotangulia au yaliyopita, au quwa dha'ufat, au kudiriki nguvu zilizodhoofika, hawezi kurudisha tena nguvu zake za alizonazo katika wakati wa ujana. Nguvu alizokuwa nazo katika wakati wa ujana hawezi kuzirudisha tena, kashakuwa mtu mzima. Au fadhilatin fatat, au kuidiriki fadhila iliyopita. Fayamdhi zamanu alkibar fi hasarat, tunaweza kusema fayumdhi zaman alkibar fi hasarat, pia inawezekana. Kwa anaupitisha ule wakati wa uzee katika masikitiko tu, yeye anakuwa anasononeka tu, yuko katika sononeko na masikitiko katika hali ya utu uzima, kwa sababu akifikiria ujana wake ilikuwaje, haona ni upuzi tu, ameishi katika hali hiyo na muda umeisha na hawezi kurudi nyuma, hiyo kwenye masikitiko. Asema fa in kanat lishaykh ifaqatun min dhunubin qad salafat qala wa asafa ala ma janaitu. Anasema kama akiwa huyu shekhe huyu ana kuzinduka, kutopokwa, kuzinduka kutokana na yale madhambi yaliyotangulia, yani imefika wakati akazinduka, da, nilifanya makosa makubwa sana. Huyu utamsikia akisema wa asafa ala ma janaitu. Sawa, anafanya nudba na anajuta kwa yale yaliyo ya chuma. Huyu kazinduka, mwerevu sasa. Ikiwa yuko katika hali hiyo, mzee amezinduka na ana ifaka, amezinduka kutokana na yale madhambi, basi tumuona anajuta. Wa illam yakul lahu ifaqa, na ikiwa hajazinduka, hana kule kuzinduka, hajatopokwa kutokana na ule ujinga wake alionao, bado aona kwamba yeye yuko sawa. Sara mutaassifan ala fawati ma kana yaltadhu bih, utamuona ni mwenye kusikitika na kuhuzunika juu ya kupitwa na yale aliyokuwa akiyaona ladha. Kama ni mpirani hawezi kwenda tena, sasa bambu bwana mimi siwezi tena, lakini anasikitika katika moyo wake kwamba hawezi kuyafanya yale ambayo alikuwa akiyafanya katika hali ya ujana. Ile starehe alikuwa akiipata ya kufanya hivi na kufanya vile katika ujana wake haiwezi tena. Uzee ushamzunguka kila upande. Fa amma man anfaqa asra ash-shababi fi al-ilm, ama yule sasa aliyetumia kipindi cha ujana katika ilmu, fa innahu fi zamani ash-shaykhukha yahmadu jana ma gharas. Gharasa gharisa, katika mimbabi fa'ila yaf'alu au fa'ala yaf'al, fa'ala gharas, gharast, sema hivyo ndio lugha ya Kiarabu ile. Kwa hiyo anasema huyu ambaye ameutumia umri wa ujana wake, zama za ujana wake katika ilmu, basi katika zama za utu uzima atahimidi, atasifu matunda ya yale aliyoyapanda. Sawa, yahmadu jana ma gharas, atahimidi na kusifu matunda ya yale aliyoyapanda au matunda ya ule mti aliyopanda, atajisifu alhamdulillah. Unafahamu? Wayaltadhu bitasnifi ma jamaa, na atasikia ladha ya kutunga kile alichokikusanya. Wala yara ma yafqidu min ladhati albadani shay'an, wala haoni katika kile alichokikosa katika ladha ya mwili, haoni kitu chochote. Bil idafati ila ma yanalu min ladhati alilm, kwa kuongezea kwenye kile anachokipata katika ladha ya ilmu. Maana yake ni kwamba hata kama nguvu itakuwa imepungua ya mwili wake, hana nguvu tena, kama alikuwa aweza kukimbia hawezi tena, kama alikuwa aweza kusimama kwa haraka hawezi mpaka ashike mahali, kama alikuwa aona vizuri sasa haoni tena mpaka afinye macho, mpaka atafute miwani. Kama kusikia hivi, kuna vitu amevikosa mathalan. Hata kama kuna vitu amevikosa katika ladha ya mwili wake, lakini kutokana na ile ladha anayoipata kwenye ilmu haoni kwamba akakosa kitu. Ndio maana akasema wala yara ma yafqidu min ladhati albadani shay'an, wala haoni yale aliyoyakosa katika ladha ya mwili, haoni kitu chochote yeye.
Bilidafati ila ma yanaluhu min ladhati alilm, kwa kuongezea kwenye kile anachokipata katika ladha za ilmu. Hadha ma'a wujudi ladhatihi fi at-talab alladhi kana yuammilu bihi idraka almatlub, hili ni pamoja na kupatikana ladha yake katika kutafuta lile ambalo alikuwa analitarajia kulipata katika vile anavyovitaka. Wa rubbama kanat tilka al-amalu atyaba mimma nila minha, na huenda ikawa yale matumaini yaliyokuwa nayo wakati huo ni mazuri zaidi kuliko yale mimma nila minha. Hapa anakuwa anamkusudia nani? Yeye, sio kuliko kile alichojeruhiwa, kuliko vile yeye alivyopatwa. Kwa hiyo yeye, wewe si ukiwa watafuta ilmu, kuna ladha ya ilmu uipata, kuna majeraha mengi au kuna vitu vingi vya kukwangura mwili wako wewe, vya kukuumiza, lakini vyote visahau kwa sababu ile ladha ya ilmu. Nasema kama qala ash-sha'ir, ahtazu inda tamanni wasliha taraba wa rubba umniyatin ahla min adh-dhafari. Sawa, akataja ubeti huo kwamba huwa mimi ninatetemeka wakati wa kutamani kuungana naye kwa furaha, na huenda ikawa matumaini ni matamu zaidi kuliko kule kupata. Maneno yana maana ya ndani kabisa, lakini mahali ambapo ulikuwa unapokusudia ni hapa. Anasema hivi Ibn al-Jawzi, walaqad ta'ammaltu nafsi bil-idafati ila ashirati alladhina anfaqu a'marahum fi iktisabi ad-dunya. Nimeizingatia nafsi yangu, nimejitazama nikajizingatia kwenye nafsi yangu, ukiangalia kwenye familia yangu na vile walivyovitoa katika umri wao kwenye kutafuta dunia. Wa anfaqtu zamana as-sabwa wash-shababi fi talabi al-ilmi, na mimi nikawa nimeutumia wakati wa utoto na ujana katika kutafuta ilmu. Faraaituni lam yafutni mimma naluhu, nikajiona mimi kwamba hakikunipita kitu katika vile walivyovipata. Anasema mimi nimezingatia nafsi yangu kwa nisba na kwa munasaba wa familia yangu, nikajitazama mimi na ndugu zangu na watu kwenye familia yangu, nikaona ambao wao wametoa katika umri wao mwingi kwenye kuitafuta dunia, kutafuta pato na kuichuma dunia, na mimi kwa upande wangu nikawa nimeutoa wakati wangu kutoka kwenye utoto mpaka ujana kwenye kutafuta ilmu, nikajiona kwamba hakuna kilichonipita katika vile walivyovipata wao. Wao wamepata, lakini pia mimi sikupitwa na kile wao walichokipata. Illa ma law hasala li nadimtu alayhi, illa ma law hasala li nadimtu alayhi, isipokuwa kile ambacho law hasala li nadimtu alayhi, lau yeye angevipata angejuta, isipokuwa kile ambacho lau kingenipatikania mimi basi ningejuta. Anaendelea asema, thumma taamaltu hali, kisha mimi nikaizingatia ile hali yangu nikaitazama. Fa idha aishi fi dunya ajwad min aishihim, nikaona maisha yangu hapa duniani ni mazuri zaidi kuliko maisha yao. Mbona wao hali zao mbaya? Ibn al-Jawzi asema hivi, wajahi baina an-nasi a'la min jahihim, na cheo changu heshima yangu kwa watu iko juu zaidi kuliko heshima yao. Wama niltuhu min ma'rifati al-ilmi la yuqawam, na kile nilichokipata katika kuijua ilmu hakina mpinzani. Unaelewa? Kisha akasema faqala Iblis, akaeleza hapo kidogo, kisha akasema walaqad kuntu fi halawa talabi lililmi alqa min ash-shada'id ma huwa indi ahla min al-asal, mimi nilikuwa katika ule utamu wa kutafuta kwangu ilmu na kukutana na shida ambazo kwangu mimi zilikuwa ni tamu kuliko asali. Yani kukutana na misukosuko, tabu, lakini kwa sababu mimi nishaonja ladha ya ilmu, na hivi ndivyo elimu ilivyo. Mtu akishaionja ile ladha ya ilmu hawezi kuacha, la yanqati abadan. Ukishamwona mtu aacha kusoma, basi ujue ile ladha ya ilmu hajapata, Allah hajampa ule utamu wa ilmu. Ukiionja tu ladha yake, basi kwisha, habari yako imeshaisha wewe. Lakini usikia bwana alikuwa akisoma, sasa hivi bwana huyu alikuwa hajapata ile ladha ya ilmu, pengine alikuwa hudhuria, lakini Haijapatwa na ile ladha ya ilmu, ilmu na ladha yake. Kwa hiyo mimi zile tabu nilikuwa ninazipata kwenye kutafuta ilmu, zile tabu zile, kwa sababu tayari nishaonja ladha ya ilmu, mimi kwangu ilikuwa ni tamu kuliko asali. Liajili ma atlubu wa arju, kwa ajili ya kile ninachokitafuta na ninachokitarajia. Asema kuntu fi zamani siba akhudhu ma'i arghifatan yabisa, mimi nilikuwa katika zama za utoto nachukua vipande vya mikate mikavu. Fa akhruju fi talabi alhadith, kisha natoka katika kutafuta hadithi. Wa aq'udu ala nahri Isa, nakaa kwenye mto unaitwa mto Isa. Fala aqdiru ala akliha illa inda alma, vile vipande vya mikate siwezi kuvila isipokuwa kwenye maji, lazima niviroweke kwanza. Fakullama akaltu luqma sharibtu alaiha, kila ninapokula kipande kimoja nanywa maji juu yake. Wa ainu himmati la tara illa ladhata tahsil alilmi, lakini lile jicho la himma yangu mimi na bidii yangu ilikuwa halioni isipokuwa ladha ya kupata ilmu. Fa athmara dhalika indi anni uriftu bikathrati sama'i lihadithi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Akaeleza mpaka mwisho wa maelezo yake, karibu safha nzima hii anaeleza mambo hayo. Sasa hapa kuna kitu cha kujifunza sasa kwa sisi tulabu ilmu. Sasa hivi uko katika marahili za mwanzo za kutafuta ilmu, pengine ni kijana mdogo kwa duna al-20, bado kijana mdogo, au tayari ushapevuka una miaka 25 na zaidi, na pengine tayari ushaingia katika masuhulia, una familia, kwenye kutafuta ilmu. Inawezekana alhamdulillah umeendana na umri wako, umri wako ulionao unaendana na mustawa ulionao, lakini pia inawezekana ikawa elimu imekutupa mkono, kwa maana umri wako haulingani na unachokisoma. Inawezekana hivyo, sio? Mambo unayosoma ulitakiwa usome miaka 30 au 20 nyuma ndio usoma leo. Yaani ulitakiwa kipindi miaka 6, 7, 8, 10, lakini wasoma na miaka 30 au karibia miaka 40, kwa maana umepitwa, sio? Kwa zamanu as-sabwa wash-shabab, wakati as-sabwa wash-shabab dhahaba suda, umekwenda bure tu wakati wako ulipotea. Sasa sisi tutakuzingatia kama yule mzee aliyezinduka dakika za mwisho akasema wa asafa ala ma janaitu. Sasa ukishalijua hilo ni kwamba wewe watakiwa sasa upambane ufe kwenye njia, upambane ili ufe kwenye njia, udhuru katike mbele ya Allah kwamba huyu alikuwa atafuta ilmu kweli, ilikuwa kwa kaida, lakini alikuwa asoma na yeye ni talibul ilmi. Au pengine umri ukarefuka, baada ya hapo ukapata ilmu nyingi tu, Allah akakufungulia, kwa sababu ilmu ni riziki, ukaipata baada ya umri wa mtu mzima, huwezi jua, la'alla alhayata tatul, huenda umri ukarefuka na siha ikawepo na fahamu ikawepo, ukajikuta wewe ni mtu mwingine baada ya miaka 10. Lakini pengine ikawa umezinduka ukiwa kijana, bado una nguvu. Sasa utakiwa uende mwendo wa ujana wako na nguvu zako uelekeze katika ilmu. Lakini ikiwa unajiona walingana umri wako na ilmu ulionayo, wafukuzana nayo, basi chapa mwendo sana, sawa, ongeza bidii. Haya mambo ya maisha haya, haya mambo ya maisha haya, tafuta kwenye familia yako waliokutangulia wewe kwenye kutafuta maisha. Kisema familia yako, uangalie wazazi na ndugu, mfano baba angalia ndugu zake, sawa, kwa ami zako wewe, watoto wa ami zako, mashangazi zako, watoto wao, sawa, waume zao. Rudi kwa upande wa mama, angalia wajomba zako na ndugu zao, hivi waangalie katika lile kundi la watu lilitoka kutafuta maisha ya dunia wakapambana, wamekipata walichokuwa wakikitafuta. Alafu jitazame na wewe kama talibi ilmu tu, tena umechelewa mathalan, na umeamua kutafuta ilmu au umeishi katika ilmu, jitazame kabla hujakuwa hivyo alivyosema Ibn Jauzi alipofikia, hujafika huko, jitazame wewe katika maisha yako, wamekuzidi nini? Sawa, Sasa maneno haya yatanilazimu mimi nisome maneno mengine ambayo ndio ya hatari zaidi Ibn al-Jawzi ameyaona haya. Hapa nataka tuseme tu kwamba wewe usikatishe tamaa na maisha na kelele za watu kwamba utasoma maisha yatakuwaje, itakuwa hivi, wewe una familia, wewe una hivi, wewe utataka kuja kuoa, sasa itakuwaje? Maneno mengi tu. Pengine wao na watoto wao wahangaika maisha mpaka leo hawajaoa, wana miaka 30, miaka mingapi, wana chochote na asome ilmu au hakuna kwenye familia yenu? Hasomi, hana chochote na wala hajaoa wala hana mpango. Vipi maisha bwana? Na si watu kidogo, ni watu wengi tu wamevurugukiwa na maisha yao. Sasa katika maneno ya hatari aliyoyasema Ibn al-Jawzi, na ni maneno ya kufikiri, atakana tukitoka hapa mtu akakae nyumbani atafakari. Ukirudi kwenye ukurasa wa 200 na kama 90 hivi na kitu, kwanza kuna maneno aliyozungumza, sema kwanza mimi nimetazama watu wengi, haya ni maneno mengine, nimegundua kwamba hawajui maisha ni nini na hawajui kuishi. Umeelewa? Hayo ndio kuyasema siku nyingine, namna wanavyowatoa ushamba watu. Lakini hapa anasema hivi, raaitu an-nafsa tanzuru ila ladhati arbabi ad-dunya al-ajila wa tansa kayfa husilat wama yatadhammanuha min al-afat. Mimi nimetazama nafsi nikaiona, nimeziona nafsi kwamba zinatazama kwenye ladha za watu wa kidunia, ladha hizi zinazopatikana hapa duniani. Nimeona nafsi nyingi zinakodoa macho zikitazama starehe za maisha ya dunia, starehe za watu katika maisha ya dunia, lakini wanasahau zile starehe au zile vile vitu walivyokuwa navyo wamevipata vipi, na zile balaa ambazo ziko ndani zile starehe zao au zile mali zao walizonazo. Wanajisahau kabisa. Yaani mtu aangalia, mashaallah jamaa ana gari kali kweli kweli, ana nyumba mashaallah, hivi ana kazi, lakini ndani ya kile anachokiona yeye hajui kwamba ndani yake pale pana nini. Mtu akawa na nyumba nzuri lakini usiku halali, haiwezekani. Hana raha, haenjoy na nyumba yake, haenjoy na gari yake, haenjoy na familia yake, haenjoy na chochote. Ni mtu qaliq, stress mwanzo mpaka mwisho, maradhi, ana mrundo hapa wa madawa. Haya tamaliza baada ya masaa mawili, haya baada ya masaa mangapi, ya masaa mangapi. Umeelewa? Na huyu mwingine, si wazungu imesema na feel guilt, sio? Kuna vitu amevifanya kule sasa vinamsuta na nasikitiko ndani ya moyo wake, kwa nini mimi nilifanya, kwa nini mimi niliua mpaka kama nake ajua aliua yeye, ndo akapata kilichokipata. Sasa akimtazama yule mwenye, sasa hana raha tena. Unaelewa? Sasa watu hawatazami ndani ya kile kitu kuna kitu gani. Wao wanaangalia dhahiri tu, waona kwamba jamaa kafanikiwa bwana, ana hiki, ana hiki, ana hiki, ana kile. Anasema wabayanu hadha annaka in ra'aita sahiba imaratin wa sultana, ubainifu wa hili ni kwamba wewe utakapomuona mtu mwenye uongozi na utawala, fataamalta ni'matahu wajadtaha mashubatan bidhulm, utakapoizingatia ile neema yake utaikuta imechanganywa na dhulma. Sawa. Akaendelea akasema hivi, wa in ra'aita sahiba tijara, ukimtazama mtu mwenye biashara, ra'aitahu qad taqatta'a fil bilad, utamuona amekata miji, amesafiri masafa marefu. Falam yanal ma nala illa ba'da uluwi sin, hakupata alichokipata isipokuwa baada ya kusogea umri, umri ushakuwa mkubwa. Wa dhahabi zamani alladha, na kuondoka ule wakati wa ladha, wakati wa starehe. Miaka yote kahangaika mpaka hajapata, kashakuwa mzee. Kama hukia anna rajulan min auladi ruasa, kama ilivyopokezwa kwamba kuna mtu mmoja katika watoto wa viongozi, kana hala shabibatihi faqiran, alikuwa fakiri katika hali ya ujana wake. Falamma kabira staghna, Alipokuwa mzee sasa akapata utajiri. Wa malaka amwalan, kamiliki mali nyingi. Washtara abidan min at-Turk, akanunua watumwa wa Kituruki, wa ghairihim, na wasiokuwa Waturuki, wa jawari min ar-Rum, na masuria wa kizungu, Banu al-Asfar, kanunua masuria wa kizungu. Waqala hadhihi al-abyat fi sharhi halihi, kisha akasema beti hizi katika kusherehesha na kufafanua hali yake. Msikilizeni anavyosema: ma kuntu arjuhu idh kuntu ibn 20 malaktuhu ba'da an jawaztu 70, yale nilikuwa nikiyatarajia wakati nilipokuwa mtoto wa miaka 20 nimeyamiliki baada ya kuwa nimevuka miaka 70. Mimi nahangaika, natafuta natafuta nipate hiki na kile na kile, siku zote nahangaika mpaka nimefika miaka 70, utajiri huu umekuja. Tatufu bi min bani al-atraki aghzila mithla al-ghusuni ala kuthbani yabirina, ikawa wananizungukia mimi katika watu wa Kituruki, wale watoto wa Kituruki. Tatufu aghzilatu min bani al-atrak, wanazunguka paa katika watoto, yani tatufu bi aghzilatu min bani al-atrak mithla al-ghusun, mfano wa vitawi, ala kuthbani, juu ya matuta ya mchanga, ya birina, inayotunyongesha sisi au wanatunyongesha. Wa khurradun min banati rumi ratiqatun, na warembo katika watoto wa kizungu wenye kuvutia, yahkina bilhusni hura aljannati al'ina, wanaofanana na mahuri alaini wa peponi. Wa khurradun min banati rumi ratiqa, na warembo katika watoto wa kizungu wenye kuvutia, yahkina bilhusni hura aljannati al'ina, wanaofanana kwa uzuri na mahuri alaini wa peponi. Yaghmiznani biasari'a muna'ama, wananigusa mimi kwa vidole vilaini vyenye kulegea. Yakadu tuqad min atrafiha lina, vinakurubiwa kufungwa katika ncha zake kwa ulaini. Yuridna ihyaa maitin la haraka bihi. Unamcheka mmefahamu? Wa kaifa yuhyina maitan sara madfuna. Kwa kahangaika katafuta mali, sikafika hali hiyo mzee wa watu. Kapata mali miaka 70, kinajikusanyia watumwa na masuria akawajaza hapo. Nasema anataka kumwamsha, kuamsha, kuwafufua, kumfufua mfu ambaye hana tukutiko lolote. Vipi wataweza kumuisha maiti alishazikwa? Alafu qalu, wakawa wanamwambia wale watu wake, aninu katula al-laili tushiru au yushiruna, vilio vyako, maana inaonekana analia au sio anakoroma usiku, ambaye zile kelele zako usiku kucha zinatunyima usingizi. Na kimzee akiingia tu koroma mpaka asubuhi. Sasa waambie bwana, wewe tunyima usingizi. Fama alladhi tashtaki, kitu gani unachoumwa wewe? Qutu 80, nasema kinachoumwa mimi ni ugonjwa wa kufikia miaka 80. Fahadhi alhala hiya alghaliba, asema hii ndio hali ambayo iko imekithiri, ndio aghlab. Fa inna al-insana la yakadu yajtami'u lahu kullu ma yuhibbuhu illa 'inda qurbi rahilihi. Zingatia maneno haya, kwa sababu mtu siku zote hapati, hayakusanyiki kwake yeye yale anayoyapenda isipokuwa wakati wa kukaribia kuondoka kwake duniani. Yale yote unayoyapenda ndio yanaanza kuja kukusanyikia, heshima, mali, vitu gani. Unajua wewe wakaribia kusafiri, watakiwa uondoke hapa. Aghlab inakuwa hivyo. Fa innal insana la yakadu yajtami'u lahu kullu ma yuhibbuhu illa 'inda qurbi rahilihi, fa in badara ma yuhibbu fi bidayati shababihi, yakimjia yakimtokea kwa haraka yale anayoyapenda mwanzoni mwa ujana wake. Fasabwatu mani'atun min fahmi at-tadbiri fi iltidhadh, utoto ni wenye kumzuia kufahamu kupangilia, kupata ladha. Mtoto akiwa bado katika ujana anaweza kuona pupa enda huku afanye hivi, lakini hana ladha yale maisha, hajui maisha ni nini. Hapa pia amesema hivyo, wal insanu fi halati as-sabwa la yadri aina huwa, kwa sababu mtu katika hali ya ujana ya utoto hajui yeye yuko wapi, Hajui ataka nini. Yani miaka 20, 25, 20, bado yani iko akili zake hazijatulia, mara kafanya hivi, mara karuka huku, mara wataka nini? Hajui. Hata mwenyewe ukimuuliza ataka nini, hajui ataka nini. Ndio maana wenyewe wanasema starehe ya mtu hasa ya maisha yaanza kwenye miaka 40 mpaka kufika 60 ndio mwisho wake. Lakini kuja kuteremka chini huko ni fujo tu, hajui ataka nini. Ndio mara kafanya hiki kaacha, mara kashika hiki kaacha, mara iko wapi hapa, iko huku, mara yani hatulii hivi, hajulikani ataka kitu. Wajua ile ule umri, ile damu inachemka, kwa hiyo mbio tu, mbio tu, mbio tu. Kimpa gari hapa aweza kutoka na spidi 200. Aenda wapi hajulikani aenda wapi. Basi tu enda mbio tu onekana. Mmetumia masaa mawili Tanga da. Alafu ndio nini sasa? Mnanielewa? Yaani kuna ule wenda wazimu wa ujana ule. Mpe pikipiki hapa ndio hivyo hivyo tu yani. Hajali. Kwa hiyo ndo anaeleza Ibn, anamjua mtu vizuri alivyo marika yake, anasema fa in badara ma yuhibbu fi bidayati shababi, yakimdhihirikia yakimtokezea yale anayoyapenda mwanzoni mwa ujana wake, fasabwatu mani'atun min fahmi at-tadbiri fi al-ittidhadh, ule utoto ule ni wenye kumzuia kufahamu mpangilio wa kustarehe. Wal insanu fi halati as-sabwa, mtu akiwa katika hali ya utoto, hali ya ujana, kile ule wendawazimu wa ujana, la yadri aina huwa, la yadri aina hu, hajijui iko wapi, illa an yablugh, mpaka akifikia baligh, akikomaa. Fa idha balagha kanat himmatuhu fil mankuhi kayfa ma ittafaq, au pia imekuja utufiqa. Akifikia baligh, basi hima yake na bidii yake yote kwenye kuoa tu. Sasa vyovyote itakavyokuwa, utasikia haelewi, ataka hiki ataka kile. Fa in tazawwaja jaa al-awlad famana'uhu al-ladha, akishaoa wanakuja watoto, watoto wanaanza kumnyima starehe. Sinakuwa hivyo. Saa 8 za usiku hapa mtoto mbembelezi, mama amechoka sasa, zamu yako sasa. Huwezi kukataa sasa, una sasa mtoto alia, mtoto aumwa. Allahu almusta'an. Haya, wankasara fi nafsihi, na anakuwa dhaifu kwenye nafsi yake. Waftakara lilkasbi alaihim, na anahitajia sasa kuwachumia wao, lazima ahangaike awaletee watoto. Awa abdun liauladihi, awa mtumwa wa watoto wake, sasa ahangaike awape watoto, hawatakula. Fabainama huwa qad da'aka fi tilka almudayda alqariba min al-30 wakhatahu ash-shay, wakati akiwa ameshachokeshwa na kijipande kijidogo tu cha umri, akawa sasa anakaribia kwenye 30, tayari mvi zaanza kumzunguka, usikia vijimvi mvi vimetoka huko, aanza kuzeeka bwana. Allahu almusta'an. Wakhatahu ash-shay fanfaraqa min nafsihi li'ilmihi anna an-nisaa yafriqna minhu, mara anaanza kuichukia nafsi yake kwa sababu anajua kwamba wanawake pia wanaanza kumchukia yeye kwa sababu ya mvi zake. Kama qala Ibn Mu'taz billah, akaendelea aliyosema, kisha akasema thumma inna sahiba almali khaifun ala mali, pia mtu mwenye mali huwa ana hofu na mali yake. Muhasibun limuamilihi, ni mwenye kuwahesabu wale wafanyakazi wake. Madhmumun in asrafa wa in qattar, madhmumun in asrafa wa in qattar, yani zote mbili analaumiwa akiwa amefanya israfu na akiwa amefanya uchoyo. Waladuhu yarsudu mauta, utamwona mtoto wake anangojea kifo chake. Huyu baba atakufa lini? Au aweza kukaa na wenzake, mimi baba akifa bwana, mimi nitachukua kile kitu chake, kile kitakuwa changu kile. Watoto wasema, wazungumza, tamani ufe achukue koti lako, wala halimtoshi. Lakini ule utoto sasa atamani hiki, atamani kile, mpaka kwa yale anayoona katika wewe, kama umzuia ni wewe kizuizi yani. Utaambia tafuta mali yako bwana, yeye akwambia katika nafsi, wewe kufa tu uone kama yangu au yako. Ukifa hapa tugawana sisi. Nani haki yake kweli mtoto, sababu anarithi. Wajariyatuhu qalla tarda shakhsahu wa huwa mashghulun bihifdhi hawashi. Na pengine Mjakazi wake, ile mtumwa wake, huenda pia asimridhie ule utu wake, lakini yuko tu pale, kama ni mke yuko tu, si atakufa eh? Kwa nini sasa mimi kielele? Acha nisubiri hivyo hivyo, hata kama mimi sina haja naye, lakini nikileta fujo nitapewa talaka, nitakosa haya. Kwa hiyo acha nimsubirie miaka yangu miwili mitatu, ataondoka tu. Kwa hiyo akusubiria tu, yuko pale akusubiria. Hiyo ni hali mbaya sana, hali mbaya kabisa. Na wewe umeshughulishwa na kuangalia marafiki, na wakati wako mwingi uliisha kwenye mitihani, lakini ladha hizi na starehe sasa zinakuja kwa kubokorwa tu, haziji katika wakati unapotakiwa. Thumma fil qiyamati yuhsharu al-amiru wat-tajiru khazaya illa man asama Allah. Siku ya kiyama atakusanywa amiri, mfanyabiashara, atakusanywa yale mambo ya fedheha, isipokuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemkinga. Anasema fa iyyaka iyyaka an tanzur ila surati na'imihim, tahadhari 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 sana kuangalia kwenye sura ya neema zao. Fa innaka tastatibuhu libu'dihi anka, kwa sababu wewe unaziona nzuri, unaona mazuri kwa sababu ya ule umbali wake kwako, wewe hujui yanayosibu mule ndani. Sawa? Anasema walau qad balaghtahu karihtahu, lau kama uliyafikia ungeyachukia. Thumma min dhimnihi min mihani ad-dunya wal akhirah ma la yusaf, fa'alayka bil qana'a mahma amkan fafiha salamatu ad-dunya wad-din. Kisha katika ndani yake pia kuna mitihani ya kidunia na mitihani ya akhira kwa kiwango ambacho hakielezeki. Kwa hiyo wewe lazimiana na kukinai vyovyote itakavyowezekana. Ndani yake kuna salama kwenye dini na dunia. Fafiha salamatu dunya wad-din. Waqad qila li ba'd az-zuhad wa 'indahu khubzun yabis. Kuna baadhi ya watu wa zuhdi wenye kuipa nyongo dunia ambao hawaipapatikii dunia. Alikuwa ameshika kipande cha mkate kilichokikavu, akaulizwa kaifa tashtahi hadha, vipi unakitamani kipande kama hiki cha mkate? Mkate wa jana, mkate mkavu, wewe utamani vipi? Faqala atrukuhu hatta ashtahiyahu, na uwacha huu mpaka mimi ni utamani. Utafika wakati nitautamani tu, kwa sababu ukiwa na njaa unaweza kutamani kila kitu, ukajikuta kuangua ukoko wa sufuria, koko wa jana, wala inawezekana una njaa kwa sababu sio, lakini wakati umeshiba kama tia maji poroweka kamwage kule, lakini ukiwa na njaa waweza kula chochote. Kwa hiyo haya ni maneno yakihaririwa vizuri, ni maneno mazuri sana ambayo yana mafunzo kwetu sisi. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kusimama kwenye jambo la kutafuta ilmu, alafu mwingine anakubeza, au wewe mwenyewe ukawa waibeza nafsi yako na kuikatisha tamaa kwamba wewe utafanya hivi mpaka lini? Angalia mtu fulani, muangalie mtu fulani, jamaa sasa hivi ana hiki. Waonyeshwa tu kwamba ana hiki, ana kile, kumbe mwenzako anasononeka ndani ya nafsi yake yale madhila anayoyapata. Umeelewa? Haya hayamfanyi mtu kwamba asitafute maisha na wala asifanye sababu za maisha, lakini mtu haachi jambo lenye maana katika dini yake na akhira yake na dunia yake, akapapia jambo ambalo halina faida katika akhira yake, bali pengine likamletea majuto duniani na akhira. Umeelewa? Lakini isije ikawa sasa na wewe katika jambo la elimu ni msindikizaji tu, watu wasoma kikweli kweli, wewe hauko, wewe uonekana kama vile na wewe upo, kama vile mtu wa elimu, na wewe kitajwa tulabli na wewe pia kama vile upo, lakini huna lolote, lasta min al-ir wala min an-nafir. Sasa hii ni hasara kwako. Umeelewa? Afadhali ufanye jambo moja likaonekana kwamba hili la maana umelifanya, kuliko kujifananisha ukawa wewe kama vile na wewe uko kwenye safari ya elimu, kumbe haupo. Haya tutakuja kuyazungumza mara nyingine. Nilidhani kwamba ni maneno ya kuchukua muda mfupi, lakini matokeo yake yamerefusha muda. Lakini mmenielewa. Kwa hiyo Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala ana maneno mengi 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 kwenye Saidul Khatir na vitabu vingine alivyoandika, hasa katika Talbis Iblis. Pia na wanasihi wanafunzi wakisome namna Ibilisi anavyowachezea watu wa elimu mbalimbali, anavyowachezea watu wa zuhudi, anavyowachezea. Amemjua Ibilisi akamuelezea vizuri kabisa. Kwa hiyo talibu ilmi anatakiwa asome vitabu kama hivyo. Umeelewa? Nasema unajua vitabu hivyo sasa sisi hatuna.
Vitabu viko pale library yetu, na alhamdulillah watoto ukitaka utakwenda kusoma, lakini uwe na uwezo wa kuvisoma. Mimi nimemaliza, lakini mmemwelewa Ibn al-Jawzi. Wewe umemwelewa vipi? Umemuelewaje? Msema kidogo.
Ahsanallahu ilaykum. Kuhusiana na maneno ya Imam Abul Faraj Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, alikuwa akizungumzia hali za watu na namna gani ambavyo yeye amezizingatia na kuzioanisha baina ya wale ambao wanaitafuta ilmu na akhira na wale ambao muda wao wote upo katika kuitafuta dunia yao bila ya kuangalia upande huu wa pili wa akhira ambayo ndio maisha tunayoelekea. Kwa hivyo kwa maneno ambayo ameyataja ni kuonesha hawa watu ambao wapo duniani na wanaitafuta dunia yao, wengi katika wao hawaipati isipokuwa katika wakati ambao tayari wanalielekea kaburi. Kwa hivyo inakuwa ni majuto tena na sio ladha ambayo walikuwa wanaitarajia kuipata katika maisha haya, tofauti na watu ambao wanaitafuta ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala anawapa ladha ya ilmu katika nafsi zao, ijapokuwa hawana yale ya dunia, kwa sababu kile walichokuwa nacho katika ilmu kinawatosheleza. Yani biikhtisari yani.
Mashaallah, barakallahu fik. Basi zingatieni bwana. Sema wa aujiz, usirefushe maneno.
Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Maneno ya al-Imam Ibn Jauzi rahimahullah, kwa upande wangu kwa ufupi nimeelewa kwamba ndani yake yana himmatun alia kwa talibul ilmi, yanampa himma kubwa katika kuwa na juhudi katika kutafuta ilmu, na pia yanampa huyu talibul ilmi upeo kwamba hii dunia ambayo anayoikosa kama wanavyopambania wengine, basi asizingatie kwamba ni hasara, kwa sababu hii ilmu anayoitafuta manufaa yake ni umri wake wote, na hasa kadiri anavyozidi kuwa mtu mzima atazidi kupata ile ladha ya ile ilmu. Lakini pia kuna baadhi ya mambo ambayo hao wenye kuihangaikia dunia wakati wanaihangaikia na yeye wakati anaendelea kuihangaikia ilmu, watajikuta wanakutana katika sehemu kwamba hawa wanaoihangaikia dunia hawajaipata, lakini wapo pale pale, kama ni umri wote wana miaka 30, lakini huyu pamoja na kwamba yeye dunia ameikosa kwa kiasi fulani, lakini ana nafasi kubwa katika ilmu yake, kiasi ya kwamba kile alichokikosa katika dunia si chochote si lolote, akizingatia na ile neema kubwa alionayo katika ilmu, jambo ambalo ni tofauti kwa upande wa watu wa dunia. Yeye kadiri anavyozidi kuipata pia akiyazingatia yale anayoyapitia, jinsi alivyoitafuta hiyo mali kwa dhulma, au alivyoitafuta hiyo mali kwa kuua kama alivyotaja mifano hapo, basi yale mambo huwa yanamuumiza zaidi kadiri anavyozidi kuwa mtu mzima, kwamba nimeshafanya hivi kweli mali ninayo. Kwa hiyo yanageuka kuwa ni majuto, jambo ambalo ni kinyume. Talibul ilmi inageuka kuwa ni neema na ladha kwake, lakini huyu inageuka kuwa ni majuto kwa upande wake. Kwa ufupi ni kwamba haya maneno ya al-Imam yanatupa sisi tulabul ilmi himma kubwa katika kutafuta ilmu na kuwa na zuhudi na yale ambayo tunayaona kwa ndugu zetu ambao wao hawana himma katika jambo la ilmu. Barakallahu fikum.
Tayib, kwa hiyo haya maneno ni ya kuyafanyia kazi, yawe yana athari nzuri kwetu, tuwe tumejifunza kwamba elimu ina wakati wake, na elimu inaanzia kwenye utoto, ujana mpaka utu uzima. Kwa hiyo sisi wenye watoto, Allah ameturuzuku neema ya watoto, tusiwanyime watoto wetu fursa ya kuitafuta ilmu, Wakawa wao kama sisi. Sawa? Wewe ulikosa fursa hiyo kwa sababu mzee wako au baba yako hakukusimamia kwenye jambo hilo, ukawa hivyo ulivyo. Alafu wewe ushajua wapi fursa hiyo watoto wako, utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama juu ya hilo. Kwa hiyo watoto watakiwa wapewe fursa ya kutafuta ilmu mapema, waijue dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vijana wawezeshwe na wahimizwe kwenye jambo la ilmu kwa kiwango kikubwa kabisa, wapewe motisha katika jambo hilo, na hili ndilo litakalowasaidia katika maisha yao hapa duniani na kesho akhira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuwatia tamaa vijana waanze kuhangaika kutafuta mali mapema na hali ya kuwa ni umri wa kusoma sio jambo la sawa, na ndio maana nchi zote huwa zinakemea ajira kwa watoto, kwa sababu utoto ni katika kipindi kizuri cha kusoma. Kwa hiyo watoto watakiwa wapewe nafasi wasome, ni haki zao kupata ilmu. Tumeelewana? Na wewe ukiwa ushajitambua katika hilo, sasa haya wakati wako, tafuta ilmu, soma kikweli kweli, usirudi nyuma wala usikate tamaa. Ndio sharafu itakuja kwako, kwa familia yako. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Lakini pia atakuja kuwazungumzia mashekhe na watu wa ilmu wanaowapapatikia matajiri na watu wenye pesa zao au watu wenye vyeo vyao. Anawashauri pia, na ushauri wake pia ameutoa. Maneno yako mengi, lau kama sikofia wakati ningeendelea kuwasomea mingine na mingine na mingine, lakini haya yanatosheleza kwa sababu maneno yanafanana. Kwa hiyo wewe tumia fursa yako vizuri, usihadaike. Hivi vitu vingine vya kilimwengu vitakuja kwa wakati wake. Na ilmu, kila unapozidi umri ndivyo unaposikia ladha yake na utamu wake. Mali, kama ulikuwa umejenga gorofa, labda waka gorofa ya pili au ya tatu huko juu, na nyumba yako haina lift, kuna umri ukifika itabidi ulale sebuleni, huwezi panda kule juu, au waje watu wakubebe wakupeleke kule. Nini, miguu haitaki. Na nyumba yako mwenyewe utajuta kwa nini uliijenga hivi. Katika maneno mengine ambayo labda niyalete tena ya Ibn al-Jawzi, ana maneno anasema hivi, anasema walaqad shahadtu khalqan kathiran la ya'rifuna ma'na al-haya, mimi nimewashuhudia watu wengi hawajui maana ya maisha. Faminhum man qad aghnahu Allahu an at-takassubi bikathrati mali, kuna miongoni mwao ambao Allah amemtosheleza ikawa hahangaiki kutafuta mali kwa sababu ya wingi wa mali yake. Yani sote nende kazini arudi ende huko, yeye pesa za mjia tu kwa sababu ya zile mali alizonazo. Wako hao. Asema mtu huyu, fa huwa yaqudu fi suqi akthara an-nahar, utamwona mtu amekaa sokoni mchana kutwa, wayandhuru ila an-nas, na kazi yake atazama watu, kapita huyu karudi huyu, kenda huyu karudi, na mwingine atapita sasa hivi atarudi hapa, njia yake ndio hii. Yeye amekaa kazi yake kuangalia watu tu. Sawa. Wa kam tamurru bihi min afatin wa munkar, mangapi yanampitikia katika mambo ya mabalaa na mambo ya munkar. Wa minhum man yakhlu bila'ibi ash-shatranj, na kuna katika wao wanaokaa faragha kwa kucheza dhumna, draft, keram, kucheza shatranji tu, kwa sababu tayari yeye ana pesa, pesa yake ingia tu, kani makodi amepata, alhamdulillah. Sawa, kwa kazi yake ni kucheza dhumna tu. Wako katika hao. Wa minhum man yaqta'u az-zamana bidhikri al-hawadith min as-salatin wal-ghala'i wal-rukhas, na kuna katika wao anayemaliza wakati wake kwenye kutaja matukio mbalimbali, wafalme, ughali wa vitu, urahisi wa vitu, ila ghairi dhalika, na visivyokuwa hivyo. Yani kuna watu hawajui maisha ni nini, kwa sababu tayari yeye anamiliki na basi kazi yake yeye hana cha kufanya, yuko tu na watu wanamsifu, jamaa alhamdulillah.
Sasa hivi amekaa tu, amekaa na kitu chake cha uvivu mwenyewe pale, ametulia tu, hana shida, pesa zaja tu. Watu muhimidi kwa hilo. Na mwingine akifanya lahu, sasa huku enda kule maskani. Fa'alimtu anna Allah lam yutli ala sharafi al-umri wa ma'rifati qadri awqati al-afiya illa man waffaqahu. Nikajua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hamuonyeshi mtu juu ya utukufu wa umri na kujua thamani ya wakati na afya isipokuwa yule ambaye Allah ameshamwafikisha. Wa alhamahu ihtinama dhalik, na akampa ilham, akamfahamisha kuitumia fursa ya hilo. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, na hapewi hilo isipokuwa mwenye bahati kubwa. Wewe umepata uwezo bwana, Allah amekutosheleza wewe, kazi yako kama maskani tu, angalie kapita huyu karudi huyu, story tu za hapa na pale, mambo ya lahu na mengineyo. Wewe hujafahamu maana ya maisha. Sasa watu wangapi wako namna hiyo? Mwingine sio kwamba tayari kashatua, mwenye kaamua tu sasa hana, lakini kazi yake yeye ndio hivyo, tukakaa kuzungumza matukio, wajua mtawala fulani Hitler, wajua alifanya hivi Hitler, basi zile habari alizosoma kwenye magazeti zamani azikumbuka, anaweza kuzisimulia, ilikuwa hivi, ikatokea hivi, ndio maisha yake. Sasa binadamu mwenye akili ambaye Allah amemwafikisha hawi hivyo. Kama ni wewe umepewa ilmu na maarifa, wakati wako utautumia kwenye nini? Ushakuwa mtu mzima. Sasa Ibn al-Jawzi amepanga vipindi, ukifika umri huu fanya hivi, ukifika umri huu fanya hivi. Nitakuja kueleza mara nyingine kwa faida ya tulabi ilmu. Kila mtu amemwekea katika umri huu, sasa ndio umri wa kufanya jambo hili. Ukifika umri huu sasa badilisha lifestyle yako, inabadilika, unakwenda hivyo hivyo mpaka uingie kaburini. Wewe ushafika mtu mzima bwana, umestaafu sasa, kaburi hilo hapo mbele. Badala ya kumdhukuru Mola wako wewe wakawa kuwadhukuru watu tu bwana. Badala ya kumtaja Allah wewe wataja watu tu, fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi. Hasara kubwa kabisa. Lakini nini? Kwa sababu watu hawajafahamu nini maana ya maisha. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Someni vijana, someni vitabu pate faida.